Letu tunaendelea na mwendelezo wetu. Karibuni sana wageni, tunawapenda. Tunaendelea na ule mwendelezo wetu wa kuendelea mbele zaidi. Leo tutazungumzia kitu kinachosema, wiki iliyopita niliongea vitu fulani muhimu sana, lakini namwamini Mungu kwamba pia hiki ambacho tunakwenda kukipitia leo ni cha muhimu sana na ni cha baraka pia. Haleluya. Kwa sababu hauwezi kuendelea mbele kama utachoka. Sasa kichwa cha habari cha leo kinasema usiruhusu hali ya kuchoka. Usiruhusu hali ya kuchoka. Usiruhusu hali ya kuchoka. Kwa nini? Tunasema pamoja na changamoto nyingi zinazokuzunguka katika kila eneo la maisha yako, kamwe usiruhusu hali ya kuchoka. Naomba unisikilize kwa makini sana, na ikiwezekana kama uandiki, toa macho yote kabisa, niangalie mimi. Pamoja na changamoto nyingi zinazokuzunguka katika kila eneo la maisha yako, kamwe usiruhusu hali ya kuchoka. Usiruhusu. Kwa nini? Kwa sababu ukichoka hautaweza kuendelea. Maana ukichoka na kuhisi kukata tamaa, hata kama ukiombewa ni vigumu kuweza kupokea. Maana ukichoka na kuhisi kukata tamaa, hata kama ukiombewa ni vigumu kuweza kuendelea mbele. Hata kama ukiombewa. Yaani ukishachoka, hata kama wakuombea. Ukishachoka, hata kama wakuombea, ni vigumu sana kuweza kuendelea mbele. Kwa nini? Maana kuchoka humaliza nguvu za kukuwezesha kuendelea mbele katika kuifikia hatima yako. Maana kuchoka kumaliza nguvu ya kukuwezesha kuendelea mbele katika kufikia hatima yako. Kuchoka hukumaliza nguvu. Hukumaliza nguvu ya kukuwezesha kuendelea mbele katika kufikia hatima yako. Ni kitu kibaya sana ukichoka. Una malengo, una mipango, unatamani kufanya kitu fulani kwenye maisha. Ukivamiwa na hii hali ya kuchoka, huwa inasababisha kupoteza nguvu za kukuwezesha kuendelea na safari yako. Na nilikwambia siku zote adui anachokitafuta ni kukuchosha. Ni kukuchosha. Kitabu cha Methali sura ya 24 mstari wa 10. Methali kuchoka ni kitu kibaya. Ukishachoka, kwa sababu tunasema hivi, andika, ili niweze kuendelea mbele zaidi katika kuiendea hatima yangu, nahitaji nguvu ya uwezesho ya kuniwezesha kuendelea. Unahitaji nguvu. Sasa kile anachofanya adui ni kukuchosha. Adui anapitia nini? Anapitia mazingira ili ya kukatisha tamaa. Anakuonyesha mazingira magumu, pengine ni biashara Yaani unaiona kabisa biashara haionyeshi matumaini. Ayubu 19 anasema, mstari ule wa 10 anasema, wameang'oa matumaini yangu yote. Kwa unaweza ukaona kana kwamba safari haiwezi kwenda. Adui anatafuta nini? Anatafuta nguvu yako. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Methali 24 mstari wa 10 anasema hivi, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kila mmoja ana siku yake ya taabu. Hebu sema, kila mmoja ana siku yake ya taabu. Sasa Biblia inasema hiyo siku yako ya taabu usizimie. Maana yake usichoke, maana yake usikate tamaa. Kwa nini? Kwa sababu anasema nguvu zako ni chache. Yaani unapozimia siku ya vita yako, nguvu zako ni chache. Kwa hiyo katika uwanja wa mapambano huhitaji kuzimia, kwa sababu hata malengo ulionayo utajikuta unayavuruga, maana umechoka. Isikilize kwa makini ujumbe. Hata kama ufanye nini, ukishachoka, hata kama ufunge ufanye nini, haikusaidii. Hakuna kitakachotokea. Yaani kwa lugha nyingine, hata mazingira yataongezeka kuwa magumu zaidi, kwa sababu yatajua umechoka. Hawapigani wakiwa wamechoka, wanapigana wakiwa na nguvu. Kama una nguvu huwezi kushinda, maana ni lazima uwe na nguvu inayokuwezesha kusonga mbele. Ukizimia siku ya taabu, siku ya taabu yako ni ipi? Ni siku yako ya mapambano ya kuiendea hatima yako. Hiyo inaitwa ni siku ya taabu. Sasa katika hiyo safari kuna kuchoka. Ndio maana Isaya akasema ya kwamba vijana watazimia, watachoka, lakini wamngojao Bwana watatiwa nguvu mpya. Kwa nini amesema watatiwa nguvu mpya? Ni kwa sababu tunahitaji nguvu. Chochote unachokiona kinatenda kazi ni kwa sababu kuna nguvu. Ninatoa sauti kwa sababu kuna nguvu. Ninatembea kwa sababu kuna nguvu. Ninafanya kazi kwa sababu kuna nguvu. Ndio maana mtu akiishiwa nguvu hawezi hata kubeba hata ndoo ya maji. Kwa wanachotafuta ni ile nguvu ulionayo. Ndio maana hata mwanamke Delila pamoja na Wafilisti walikuwa wanatafuta nguvu alionayo Samsoni. Shetani atakuonyesha mazingira yenye kuchosha na kukatisha tamaa ili ufike wakati uchoke. Haleluya. Jamani, Yesu asifiwe. Kuchoka na kukata tamaa hukufanya uchukue maamuzi yako mwenyewe. Kuchoka na kukata tamaa kutakufanya uchukue maamuzi yako mwenyewe. Yaani utajikuta tu unafanya maamuzi ambayo sio Mungu anakufanyisha, ni mawazo yako. Yaani unasema sasa iwalo na liwe, kwa sababu umechoka. Na siku zote aliyechoka anguko lake huwa ni baya, huangukia mahali popote. Yaani kama ni binti amechoka kusubiri kuolewa, kifuatacho ataangukia kwenye suruali yoyote, maana amechoka. Maana hii safari pia inachosha. Mpaka uweze kuyafikia mema yaliyokusudiwa na Bwana mbele yako, kuna vita vingi utakutana navyo. Fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Haleluya. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 14. Neno la Mungu linasema hivi. Waamuzi 6:11 Mpaka 10. Anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Sikiliza aliyechoka anavyojibu. Nataka akili yako itulie sana. Sikiliza aliyechoka. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa. Hiyo ni lugha ya mtu aliyechoka. Yaani ukichoka unamwona hata Mungu hafai. Ukichoka hata mistari ya Biblia unaiona haifai. Ukichoka hata mtumishi unamwona ni mwongo tu. Ndio maana Gideon anaona hata anachosema huyu malaika wa Bwana sawa ni uongo tu. Anamwita eti shujaa wa Bwana. Biblia inasema Gideon, nisikilize. Gideon akasema, yaani wewe huyo Mungu mwenyewe unayezungumza habari zake yuko wapi? Hebu angalia, shujaa wa Bwana ameacha wito wake, anafanya kazi isiyo yake. Maana hapa Gideon hiki alichokuwa anafanya sicho alichotakiwa kufanya, lakini kwa sababu ya kukutana na changamoto. Sikilize, yani kama utalala hapa wewe akili yako ni mbovu kweli kweli. Mimi nataka usikilize hiki kitu, kwa sababu haikusaidia hata kama nitakesha na kuombea. Cha kwanza lazima uelewe tatizo liko wapi, kwa sababu kama unajua, kamuulizaje, unaona nini kule ndani kwako wewe, unasikia nini? Mtumishi, niombee. Kabla sijakuombea, wewe unaona nini? Yesu akamuuliza tena, unaamini naweza kufanya hili? Kuna saa ya kutembelea imani ya mtumishi na kuna saa ya kusimama mwenyewe. That's why Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sikiliza, kelele zako na vilio vyako na maneno yako na matangazo yako sio solution, but unahitaji kutafuta ufumbuzi wa tatizo lako. Na nikwambie, wacha kupata ufumbuzi ambao tunaita ni temporary solution. Unahitaji permanent solution. Yaani usijaribu kupata njia ya mkato ya kutatua matatizo yako. Tumia hiyo njia ndefu, hata kama ni ndefu, lakini utakapofanikiwa utakuwa umefanikiwa. Unajua watu wengi wanataka njia za chapu chapu, mambo yaende shasha. No, ni heri nikapita njia ndefu lakini nikafika salama. Yaani ame yako lazima iwe kubwa. Ni heri nikapita njia ndefu lakini nifike salama. Yaani nataka niseme usitafute temporary solution, tafuta permanent solution. Unajua unapopita kwenye maumivu unatamani hata kesho Mungu akutatulie tatizo. Yaani unatamani hapo hapo ingetokea. Yaani saa hii tu hela ingetokea ikadondoka. Sometimes unahitaji kuunderstand Mungu anataka kupitisha njia hiyo ili upate kumwelewa zaidi. Ni kitu kibaya sana kuchoka. Gideon alikuwa amechoka. Akasema huyo Bwana yuko wapi ambaye sisi tulisikia habari zake? Anasema malaika wa Bwana akazungumza na Gideon. Gideon anabishana naye, anamwambia huyo Mungu yuko wapi? Anasema kwenye ule mstari wa 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Hajasema kwa uwezo wangu. No, kwa uwezo wako. Maana yake kwa nguvu zako. Sikiliza. Anamwambia enenda kwa nini? Mbona mdomo wako uongei sasa? Maana yake nini?
Nguvu, awe na nguvu. Hawezi kwenda kama hana nguvu. Huwezi kwenda kama una nguvu. Na nguvu hii tunazungumza nguvu gani? Tutaiona baadaye. Kwa sababu adui anachofanya ni kukuchosha. Anakuonyesha vitu vya ajabu ajabu. Na anatafuta watu wa kukusemesha maneno ya kukuvunja moyo. Gideon alikuwa amekata tamaa kiasi cha kuacha utumishi alioitiwa na Mungu na kuamua kufanya kitu kingine kabisa. Unajua, ukishachoka inawezekana hicho unachofanya ni kweli Mungu alikuagiza ufanye, lakini kuchoka kunaweza kukusababishia ukabadilisha mwelekeo, pamoja na kwamba ni Mungu alikutuma.